Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, leo tupo shule ya sekondari ya Ndagoni katika kutimiza umri wa miaka ambayo nimezaliwa miaka kadhaa iliyopita. Leo birthday yangu, leo ni siku yangu maalum. Nimebidi kila mtu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na vile anavyoona. Mimi siku yangu ya kuzaliwa ya leo nimeisherehekea hapa katika shule ya sekondari Kidawendui. Nimegawa taulo za kike kwa wanafunzi 69, lakini taulo hizo 69 wamenidhamini kampuni kubwa, kampuni si kubwa sana, ni ndogo tu, imeanza sio muda mrefu, lakini kampuni ambayo naishukuru sana mara elfu kwa sababu nimewapelekea wazo na wao wamenisupport. Mwanzo wa watu wa hapa na pale ambao wananipa, najua mnatamani kuijua hiyo kampuni. Bango linajieleza ni Alkind ambao wamenidhamini taulo 69. Wao ni wasambazaji wa vinywaji. Ukitaka kinywaji cha aina chochote unapata katika kampuni yao. Ndio waliotudhamini siku ya leo kutupatia taulo za kike 69. Na mimi Haswa TV leo birthday yangu ikawa nzuri yenye kufurahisha. Nimekula keki na wanafunzi wa kike na wa kiume na wazazi. Yote haya ni nguvu za Alkind. Najidai na nimenenepa leo kwa sababu ya Alkind. Wameniwezesha, yani naweza kusema vingi, lakini kitu cha kwanza nawaomba waendelee kutusupport katika mwendelezo wa ugawaji wa taulo hizi za kike, kwa sababu ni program ambayo tumeianzisha Haswa TV tangu mwezi wa 10 mwaka jana, na tunagawa kwa shule za msingi na sekondari, na sasa tushazifikia shule 5, na matumaini yetu na imani yetu ni kufika shule zote. Kwa hiyo hata na wewe mdhamini ambaye unatuangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV, tunakuomba kama una chochote cha kutusaidia, tunaomba msaada wako ili tuwafikie wasichana hawa na kuwawezesha kuwaondolea changamoto ambazo wanakumbana nazo. Mimi ni Hadija Waziri, nyuma ya kamera ni director wangu Said ambaye anafanya vitu vizuri na vikali. Alkind, Mungu awabariki, awaweke, awazidishie pale mlipotoa. Tunawapenda, tunawapenda na tutaendelea kuwapenda sana sana. Sina la ziada. Mungu awabariki, awalinde. Tumeanza mwezi wa 10 mwaka jana, tuna program maalum ya kuwafikia wanafunzi wa kike shuleni kwa ajili ya kuwagaia taulo za kike na kuwapa elimu jinsi ya kuzitumia, kwa sababu kuwapa bila kuwapa elimu pia inakuwa changamoto. Bisoda ndo anakuwa anawapa elimu, lakini lengo kuu mpaka tukaamua kuwa tunatoa hizi taulo za kike, tumeanza shule nyingi, tumeenda Kirongwe Sekondari, Kibaoni Msingi, Kitoni, shule nyingi Dongo tumefika kwa ajili ya kuwagaia. Hapa sio kwa mara ya mwanzo. Tumeona katika kuendelea kuzifikisha hizi, tumekuja hapa na leo tumepanga tarehe 25, kwa sababu leo tarehe 25 mwezi wa 5 miaka hiyo iliyopita nimezaliwa. Kwa hiyo nikaona leo katika siku yangu ya kuzaliwa kila mtu anasherehekea vile mwenyewe anavyoona, kwenda beach kuogelea, wengine wanafunga kwa ajili ya kuombea dua wazazi wao. Lakini mimi kwa kuwa hii ni program ambayo tunaiendeleza, tukawashirikisha Alkind ambao ndio wadhamini wetu wakuu wa shughuli yetu ya leo, wakatuwezesha hizi taulo za kike ziko 69, kwa sababu tumepewa idadi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Kidawendui wasichana 69, na tumewaletea kila mtu atapata moja, tutampa na elimu. Na lengo kuu la kuwapa tulifanya makala ambazo za changamoto wanazopitia wanafunzi wa kike wakiwa shuleni. Wakaeleza changamoto nyingi, lakini miongoni mwa changamoto ambazo walizieleza ni hizi: kukosa taulo za kike wakiwa shuleni. Wengine wanatoroka, wanaamua sababu anaenda shuleni wanachafuka, wanaona mimi kwa siku hizi 7 ni siku muhimu kwangu, wengine wanaziona siku chungu, wakati ni siku muhimu. Mwanamke bila siku muhimu unakuwa hujawa mwanamke. Sasa wao wanabidi watoroke shule kabisa siku zote. Fikiria mwanafunzi anatoroka shule siku 7 kwa kila mwezi, hajaumwa homa ya kawaida, hajaumwa kichwa, siku zinakuwa nyingi. Kwa hiyo sisi sio kama tuna uwezo mkubwa, lakini tumeamua, tumeleta wazo, wenzetu wanatudhamini watu mbalimbali, lakini kwa mwezi huu wa 5 waliotudhamini ni Alkind Enterprises ambao wametufikia hapa leo. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, lengo letu kubwa ambalo limetufikisha hapa ni kuwasaidia wasichana wenzetu ili na wao kuhakikisha wanakuwa salama. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kukisema, sisi tunampa box moja ama ile pakti moja zitakuwa 10. Yeye sio kama zitamsaidia maisha. Na ndio lengo kubwa la kutaka wazazi. Ujumbe tu umefika sio vizuri sana, sisi tunataka wazazi wote wa baba na wa mama.
Na lengo letu kubwa sisi tukisha kumgaia ile moja, siku nyingine zinazoendelea mzazi ajue kwamba mwanawe anahitaji hizo amnunulie. Kwa sababu hawa msipowanunulia na hizi wao wanazihitaji, wanapoamua kwenda kuzitafuta huko mtaani. Mimi leo nimemletea hii, akisha kutumia akajiona yuko salama, tofauti na akitumia vitu vingine. Kesho mzazi akikuomba 2000 ukamnunulia, umnunulia akanunue, usipompa anaamua yeye kufanya mambo mengine. Sawa, tuna maisha magumu, nimeona mpunga tayari upo vizuri, bei za mchele pungua. Tuweke bajeti kama wazazi. Ndio maana tulikuwa tunataka wazazi lazima wahudhurie katika hichi kikao, kwa sababu sisi tukisha kutoa leo moja, kama nilivyowaambia, tulienda Dongo, Kitoni, Kirongwe sekondari, haturudi tena hapa leo kwa siku hizi za karibuni. Huyu kila mwezi anahitaji atumie. Anayehitaji kumnunulia ni nani? Mzazi. Na ndio maana wazazi tukawaita hapa kuwapa hii elimu. Hawa ndio wanaotumia, wazazi ndio wanunuaji. Siku hizi kama tukisikiliza tunaona vitendo vya ukatili vingi, watoto wa kike, wa kiume wanakumbana navyo, lakini tukizungumzia hawa watoto wa kike wanasema kuna mimba, wanakatishwa masomo yao bila kutimiza malengo yao. Inawezekana mimba anapata kwa kitu kidogo tu, 2000 amekosa, mwenzie amemwona nayo, basi anaona ngoja tu nikatafute wapi anapata. Kwa mzazi anaenda 2000 kila siku, mimi naipata wapi? Akina mama, na uzuri leo kina mama mmekuja. Kina mama sisi tunacheza vikoba, kina mama mnaweka vibubu kwenye zile hakiba. Mfano kila mwezi tunakutana kikundi fulani tunaweka 20,000, 10,000. Kwenye bajeti hiyo weka 2000 ya mwanangu. Unamuokoa huyu mtoto na mengi maradhi, kwa sababu anaweza akatumia vitambaa ambavyo sio salama kwa afya yake, lakini ukimgaia hii akiitumia anakuwa salama, yuko mahali salama, na hata mwenyewe anajikuta yani darasani anaingia hata hajali, anajiona yuko safi. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea mengi, lakini niseme kwa hayo machache niishie hapa.
Karne ya uwazi, kila mtu ajue. Lengo letu kuu jamani, tumekuja kutoa elimu ya utumiaji wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanapoingia katika siku zao wanapata shida kidogo. Na shida yake, kama mtu yuko darasani ameona tone la damu liko kwenye sketi, anaomba ruhusa na umwa tumbo, anaondoka. Akifika nyumbani namwambia mama, mimi nimeingia kwenye siku zangu. Kweli si kweli? Watoto ndio tunazungumza kuhusu nyinyi, mkijifanya kuficha ficha mnaharibikiwa sasa. Sawa? Natakiwa muwe wazi kidogo, mnisikize kwa makini ninachotaka kukiongea, si ndio? Akisha kiona tone la damu huyu anakuja nyumbani, mama, nimeingia kwenye siku zangu, tumbo linaniuma. Wewe unamwambia akachukue panado, anaingia chini ya kitanda, anatoa kitambaa chake kile. Siku ya kukua mwatu tunapewa vitambaa sisi. Si sawa na wazazi wenzangu? Kitambaa kile anakifunga vizuri, lakini hakina maisha mazuri. Tulikuwa tunatumia kweli sisi wakati wetu sisi, lakini athari tulikuwa tunazipata ndio hizo ambazo tunataka tunazikemea sasa hivi. Mtoto anakaa nyumbani siku 7. Tena akifika siku 7 ndo kashalemwa na kitanda. Jioni anakwenda kisimani, anapika, analala. Vipi leo umeamkaje? Bado tumbo linaniuma, limenikaza, sijamaliza siku zangu. Anaendelea na vitambaa. Wenzake wanasoma, wenzake wanajadili, wenzake wanafundishwa mambo mazuri muhimu. Sasa hivi kuna mambo mazito shule. Kila mtu anatakiwa awe mbunge, kila mtu anatakiwa awe rais, kila mtu anatakiwa awe diwani, kila mtu anatakiwa dokta na mengineyo. Wanatoka kupitia hawa. Sasa unapomweka wewe mtoto nyumbani siku 7, alafu naye anaongeza siku 2 zinakuwa 10. Haya anaendelea kuumwa tu. Hana shida. Ugali anakula mchana, asubuhi chai na mandazi mawili anakula, usiku analala. Kashaona tabu tena kwenda shule. Kwa hiyo sisi tulichokiona kulikemea jambo hili ni kutoa elimu ya utumiaji wa pedi, ambazo sasa ndo tunasema taulo za kike. Kutumia kwake zile ziko 10. Hedhi yetu mara nyingi wanawake tunakuwa siku 7. Tunaitumia kwa vipindi maalum. Kama leo Jumatatu mtoto kaingia kwenye siku zake, ana pakti yake, anavaa, anakuja shuleni. Masaa 4 tosha, saa 4 anatoka yule, anakwenda break kunywa chai. Ana uwezo kwenda chooni, akabadilisha, akavaa nyingine. Ikamchukua ile mpaka saa ngapi? Saa 8 anakuja tena darasani. Saa 8 ile inamchukua mpaka saa 10, yeye anawahi kwenda nyumbani. Kwa hiyo kule anahiari kutumia kile kitambaa chake ili kubana bajeti, lakini usalama wa shuleni umepatikana.
Kiingia mtu kwenye siku, tuna tabia kuumwa matumbo, tunajua wazazi. Ukimpa panado mbili, anavaa hiko katika mdokaka ambacho akaelekeza leo, anasoma vizuri. Panado inampunguza maumivu, lakini anasoma kama wenzake. Mtoto kukaa siku 7 nyumbani au siku 10, na wazazi watu wengine mumo humu siku 15 mtoto yuko kwenye siku zake tu, wamekaa naye tu. Kwa sababu gani? Analimia mpunga, anakosha vyombo, anajaza mitungi. Wewe huna habari ya shule. Lakini kumbe mtoto umemnyima haki zake za msingi na umempotezea sana. Kila mwezi siku 7, jamani, nyingi. Sasa huyu mama kaliona, kalileta kwetu, tumelipokea. Hii leo shule ya 5. Tunatoa elimu hiyo na wanazisikiliza wazazi na wanazifanyia kazi. Sasa basi, mtoto akiingia kwenye siku zake anakuja kwako. Mama, naomba shilingi 2500. Yaani nini hela hiyo? Mshaanza tena walimu kila siku wanakuchangisheni tu, hawachoki. Tuna hela sisi. Unaona? Lakini kwa kuwa leo tunasema hapa, utajua huyo mtoto anataka kwa sababu fulani. Basi ina umuhimu. Kwa sababu pakti nitakayotoa mimi leo moja hapa, anatumia ndani ya wiki moja tu. Ina maana ule mwezi wa pili si hatuji tena huko, ndo tunamaliza leo. Yaani si yetu elimu yetu ya siku moja, wazazi tunawaita kwa sababu mtusaidie kuwapa maelekezo, uliambiwa hiki na unatakiwa wewe utoe pesa kumsaidia huyu. Usipotoa pesa wewe, huyu anaingia vichakani. Kuna ubakaji, kuna ulawiti, na kuna mtu kwenda kujitoa rahani makusudi kwa sababu anataka pedi. Wewe umemshamnyima shamba, mimi mwenyewe cha kukipika sina. Huyu anakwenda kwa Huseni na Majaliwa na John Fika. Wanakutana huko, wala sio la kucheka ndugu zangu, sio la kucheka wanangu. Tunapambana na hali ngumu sana. Wanakutana huko kwenye minazi hii pori yote kwa ajili ya watoto wetu. Sasa sisi ndio tutakuwa maaskari kwa kuwasaidia hawa hizo pedi, ili huyu asihamasike. Yaani ukimnyima wewe, huyu anakwenda kutafuta kwa nguvu. Hivi Juma atatoa hela yake jamani bure? Juma atatoa hela yake bure kumpa mwanao Asia? Lazima atataka malipo baada ya siku 7, na yeye anataka chake. Na atatoa huyu. Kwa sababu kienda pale anampa 2000, atamshika maziwa, atamkisi, atampa maneno matamu kuliko asali. Anakwenda. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tunaomba sana hili jambo mlione zito. Lina maana yake, kwa sababu ndo sasa wanaingia katika mitihani sasa ya dunia, sio ya shule. Shule watafanya sasa hivi, kutoka hapo wataenda kufanya ya dunia. Watoto sasa hivi wamekuwa na mapenzi ya hali ya juu. Wanajua kufanya mapenzi hao kuliko sisi, kwa sababu ya tamaa, na sisi tunashindwa kuwasimamia. Sisi tunapinga sana ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia. Unapomnyima mtoto wako hii ya kuja ili aje Jumatatu shule, wewe umemnyanyasa kijinsia mwanao. Na huko anakoelekea anakwenda sivyo ndivyo, anapotea tu. Kwa sababu si yupo mtu ambaye anasaidia, wewe umegoma. Eh? Na watoto wao wanapotea kweli. Watoto wengi sasa hivi wamepotea. Watoto wamekuwa na mapenzi shuleni, wanafanya mapenzi na wazazi wao, wanafanya mapenzi na wajomba, wanafanya mapenzi na walimu wa shule, wanafanya mapenzi na viongozi, wanafanya mapenzi na majirani. Tunapoteza. Na hiyo hiyo 2500 ndio inachangia. Kwa sababu kama mimi leo nimeshatoa elimu ya kutosha, mtoto kaelewa, hawezi kuja na kitambaa huyu shuleni. Anaitaka pedi nilomwambia avae ili anusuru masomo yake ayapate kwa umakinifu. Watoto, mnanisikia ninavyosema? Likitokea hilo tunalolizungumza hapa, umeona, tumwambie mama na baba, mwambie, usimuogope. Baba, naomba shilingi 2500, atakufokea. Ya nini hiyo? Nye kila siku michango tu, kama ya uji tushapeleka. Baba, nimepata dharura. Usiogope kumwambia, mwambie. Nimepata dharura, mama kaniambia nije kwako. Atamuuliza mkewe. Akijitia wazimu tena, sasa huo ndo wazimu wake, anatakiwa muulize, kwani kumetokea nini kusha? Ataeleza. Au wewe mama unapotoka hapa uwe mjumbe kwa mumeo. Tumepewa taarifa hiyo kwamba watoto wanapoteza siku 7, jamani, nyingi, kila mwezi ukipiga hesabu miezi 12 mtoto kashaumia. Alafu bahati mbaya au nzuri, lile somo ambalo analizingatia mtoto wako, ambaye anasema hili nitakuwa dokta baadaye, nitakuwa nesi, nitakuwa askari, ndio siku ile ndio imemkuta siku zake. Anakwenda kulala nyumbani zake 7 na zako wewe mzazi 3, utakwenda Itimani Gonge, leo uwepo ukae na Mwajuma, usiende shule. Wao sana najua kama unaumwa. Ukae hapo, ukae na mtoto, mimi nakwenda zangu Gange kwenye ziara. Haya tunafanya haya.
Tunawanyima watoto haki zao za msingi. Na msikubali. Msikubali kushindwa na hii hedhi. Ukiingia kwenye siku zako pambana uje shule. Umeelewa? Ukiingia kwenye siku zako pambana ufanyeje? Muhimu sana shule wanangu. Muhimu sana shuleni. Mwalimu upo hapa. Nimesikitika sana kwamba mwalimu mwanamke hakuna. Hii kidogo inatupa wasiwasi, lakini mheshimiwa diwani yupo hapa. Anajua na amesikia, na kilio chetu ni kilio hiki. Mimi sipendi. Kwa sababu mwalimu huyu anapata dharura zingine darasani, hawezi kumwambia mwalimu mwanamume. Na mwalimu mwanamume akimwambia tumbo na mama, hebu kwenda sako, nenda kakae, kuna kikofi kidogo kapata, au atapigwa na chaki ya kichwa. Atarushiwa chaki, nenda kakae kule. Kumbe huyu kashaharibikiwa. Mmeshanielewa wazazi wenzangu? Ama mwalimu, jitahidi sana, maana wewe ndio ushalibeba jukumu hapa. Sisi tungependa sana mwalimu mwanamke awepo. Huyo mtendaji yeye ofisi yake tunaijua wapi iliko. Lakini hapa shuleni lazima mlezi mwanamke awepo. Dharura zingine hawa zinawapata. Wewe hawezi kuja kukwambia huyu. Lakini leo nimekupeni uwazi, sawa? Msiogope kumwambia mwalimu dharura zenu. Mwambie mwalimu naumwa, nataka kwenda nyumbani mara moja kujihifadhi.
Wazazi wangu, wazazi wenzangu, lakini wengi sasa vijana, lakini wale watu wazima wanakumbuka dunia inakwenda kwenye mabadiliko. Wakati wanasoma sisi sivyo watakavyosoma watoto sasa hivi, sio jamani? Mimi nakumbuka shuleni tukaenda pekupeku hatuulizi uongo. Hapo kuna mwanafunzi ambaye hana kiatu. Wote wana viatu na socks. Ilikuwa kawaida siku ndio pekupeku kina andala. Yaani kawaida tu vumbi tibu tibu. Hamna anayekuuliza darasani. La msingi usome tu. Ukienda nguo imechanika, sasa hivi hamna mwanafunzi anakuja hapa nguo imelaluka, si rahisi. Yaani utaita ile imetumika mpaka imeisha. Ibaki nyuma ku danger tu, hamna siku hiyo siku. Kwa watoto wanataka wanaishi katika madarasa, hata madarasa yao ukiangalia sasa hivi hafanani yale tukisoma sisi zamani. Sio jamani? Kwa na sisi twende katika mabadiliko ambayo yanakuja kila siku. Hizi taulo ambazo zinazungumzwa wenyewe wanaita ni za kisasa. Tutazia ambazo tukitumia sisi zamani. Tusalishe mambo ya zamani tena. Huu ni muda, wakati ushapita. Sio wakati wao huu. Wanataka wasizione kabisa zile. Kama walisha kuziona ni bahati mbaya zilikuwa, lakini hakutaka kuziona. Wanataka wazazi waelimike, wajue sasa tunakwenda huku. Nakumbuka watoto wadogo wachanga changa tunanunulia zile pampers, eh? Si ndio? Wananunuliwa zile. Lakini zamani kulikuwa hamna kile kitu. Tulianza vitambaa, tukaja na taulo, vitaulo. Sasa hivi tena kuna pampers. Na sisi tunahama sasa kutoka karne ile ya 20, tupo katika karne ya 21 sasa hivi. Watoto wanataka wawe wa kisasa, wawe nadhifu. Zile zinawapa watoto nadhifu, hafikiri habari ya uchafu, hafikiri habari mrundikano wa matambara mengi. Akija shuleni hata kutembea anabadilisha staili. Haitakiwi ile. Hizi akishaziweka, akishazibandika kwanza kwa safi sana. Zitabandikwa kwenye chupi yake. Anaweza kata kwa sarakasi. Huko kwenye siku zake, habari hana. Zinampa mtoto uhakika na kujiamini akija shuleni. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi wenzangu tubadilike na tukubali na mabadiliko yana faida. Lakini pia zamani kulikuwa magonjwa mengi sana mwanamimba mwanamimba, siku hizi yale yanapungua kwa sababu ya wenyewe kitaalamu wanasema hivi vitambaa sehemu inahifadhiwa sio salama. Inafichwa chini ya mchago, chini ya kitanda. Ununua godoro unatandika chini, basi ndio hifadhi yake. Hakuna usalama. Vijimelea vidogo vidogo ambavyo vinasababisha maradhi vinaweza vikajificha kwenye hicho kitambaa. Ukampachika mtoto wako anatoka nacho, baada ya siku tatu, baada ya mwezi wa kwanza wa tatu, basi kila akienda mwezini tumbo linauma sana. Au magonjwa matumbo hayamwishi. Kwa watu hao hatakuwa tofauti na kipindi kile mtaanza kuchafusha mizizi nini, kumbe shida mmempa maradhi yalifichwa chini ya kitanda pale, vikakovwa na vijidudu ambavyo havionekani kwa macho, lakini vikanyonywa katika mfumo wake wa uzazi, vikabaki ndani mle, vikaanza kuzaliana, vikawa maradhi kwake. Kwa watoto msikubali, sawa jamani? Mpigane kufa kupona, mbadilishe ule utamaduni ambao kama mshaanzishiwa, muingie katika utamaduni mpya ambao utakuwa salama kwenu, mtasoma vizuri, hamna magonjwa matumbo mara kwa mara. Kwa mimi si msemaji sana, niseme tu wazazi wenzangu tulichukue kwa uzito pekee, watoto pia tusikubali tuchukue uzito pekee, tukaelimishe kina baba ili tuwe pamoja katika kulea watoto wetu. Watoto wa hii nisema ni kimoja, kuna vishawishi vingi, lakini hiki ni kimoja wapo cha mtoto anaanza wenzangu wanaishi kisasa, mimi naishi kizamani. Hakubali mtoto, naye anataka kubadilika. Kwa hiyo Pamoja na vishawishi vingine vyote, wazazi jukumu letu kuvizuia, kuvilinda watoto wao wapate kutimiza ndoto zao ambazo wametarajia, wamalize shule vizuri, na wanataka kwenda form 5 na form 6, kwa sababu ni lazima watoto wote waende form 5 wote. Sitegemei hata mmoja kama atabakia hapa. Nishapata taarifa zenu.
Na mama mnaonekana kidogo wakati unafikishwa huu ujumbe kama sura zimekunja. Inaonyesha ni namna gani mnaona kwamba ndo wametuita kuja kutuambia kitu hichi. Mnakiona ni kitu kama hakina ukubwa wake, lakini kiuhalisia kwa zama hizi ambazo tumefika hakuna namna, inabidi tukae chini tueleweshane, lakini tusisitizane, lakini mwisho wa siku tutekeleze hichi ambacho kimeletwa. Msingi wa watoto hawa wa kike unaangaliwa na afya zao kwa ujumla, na afya inaangalia sehemu kubwa hiyo ya siku 7 ambazo zinazungumzwa. Jamani, sisi wenyewe mnatuona tunazungumza hapa, tumepitia huko, tunafahamu. Kwa hiyo tumeona namna gani tumepambana. Mambo mengi ambayo tumepitia hatutaki kugusa kwa sababu kila mtu anajua. Lakini emvuta ile picha wakati wewe upo katika hiyo hali, halafu tu ivute sasa hivi kwa huyo mtoto wako ambaye yupo, utaona ni kwa namna gani. Sitaki kuzungumza kwa nia mbaya, lakini hapa hapa nimefika hapa leo, tumekaa hapa, kuna mzazi aliniona binafsi tu akaniambia, mtendaji, kuna mwanangu tayari hapa amenifuata tayari, mambo yameshakuwa tofauti. Hii leo ananiambia mambo yameshakuwa tofauti. Sasa kama kuna namna asaidiwe, kama hakuna namna basi tumuombe ruhusa arudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiepukiki. Sio kama naongea hivyo kwa mfano ambao haupo hai, ni mfano ambao upo hai. Ingekuwa sio kitu ambacho mtu atajisikia vibaya, ningemsimamisha yule mzazi, lakini inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo fikiria huyu mtoto wako anavyotoka huko nyumbani akawa anakuja shule pasipo kujua, kwa sababu ni sawa mtu mwingine tarehe zake zinakwenda sawa, anajua tarehe 13 mimi lazima nitakuwa kwenye hali fulani, lakini mtu mwingine haziendi hivyo jamani, kuna utofauti. Mwingine tarehe 15, 17, yani kitu ambacho kinakuja kwa hali tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaweka maandalizi leo, lakini labda kesho katika haraka za kuwahi shule usifanye yale maandalizi, lakini ndio ukakutwa na ile hali. Je, mtoto uombe ruhusa urudi nyumbani kwa kukosa namna ya kujistiri, au uombe ruhusa urudi nyumbani eti tu kwa sababu tu? Yani nafikiri kila mtu ameeleza upana wa jambo hili, na kipekee hizo njia za asili ambazo tulikuwa tunazitumia kipindi hiko. Lakini sasa hivi hata watoto wengi ukiwapima hao unakuta wana tatizo la UTI. Watoto wengi ukiwapima. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kusababisha ni hivyo vitu vya asili ambavyo tulikuwa tunavitumia. Tuachane na mambo hayo ya nyuma huko. Tuunge mkono wafadhili wetu hawa pamoja na wote waliokuja na hili wazo walichotuletea, lakini tukubaliane na matokeo. Jamani, shilingi 2000 ambayo imetajwa sio hela nyingi kwa mwezi kwa mtoto wako wa kike. Sio hela nyingi. Hem, tuwasaidie hawa watoto kwa sababu mtoto wa kike ndo kama hivyo mnavyoona. Wanafanya vizuri hao, si mnazo taarifa zao? Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira wafanye vizuri zaidi. Nyie mtakuwa hamjisikii raha. Siku hapa mmekuja kwenye mkutano wa wazazi, una mtoto wako wa mwisho anasoma shuleni, unakuta mkuu wa shule ni mtoto wako, utakuwa hujisikii vizuri.
Tuko hapa pamoja ndugu zangu. Kwa kiuhalisia mazingira hayaruhusu. Kwa nitarejea tu kuomba pamoja na msaada ambao tunaupata leo kutoka kwa wafadhili, iwe chachu ya sisi wazazi kuwatafutia watoto wetu hawa stara. Si ndio ndugu zangu? Tujiwekeweke vile kwenye hela ya kula, uhakikishe angalau unapata shilingi 2000 ya kumnunulia kifaa. Binti huyu wa sasa hivi ambaye tunamjenga atakuwa rais wa baadaye. Tunamjenga awe rais wa Tanzania, tunamjenga awe waziri wa Tanzania, tunamjenga awe mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ili tumfikie kwenye nani ndoto zake, lazima tumtengenezee mazingira. Tuko pamoja ndugu zangu. Na nyinyi watoto wangu, sio tena unapewa unafanya mapambo. Si unajua maana ya mapambo? Badala ya kutumia kistahili au kistahiki na utakiwa, wewe ukaacha tu kwenye begi ukasema unavaa moja kutwa nzima. Si sahihi, pia unaharibu afya yako. Kuna masaa ya kuvaa. Tuko pamoja eh? Kuna masaa ya kufanya nini? Umevaa zako asubuhi, umefika shule, umefika mida saa 7 saa 8, unaenda chooni. Kuna kile chumba cha mwisho kwenye choo cha wasichana. Si mnakijua kile?
Cha mwisho kabisa, unaingia kwenye choo kile, unabadilisha ile na mfuko wake, si ndio eh? Unafungua, unachukua ile mpya, unavaa ile, unaizungusha vizuri, unaifunga, unaweka kwenye mfuko wake, unaweka kwenye nini? Dustbin. Unaweka kwenye nini? Ehe, kwenye kile choo kile cha mwisho, kile chumba maalum kile cha mwisho, utakuwa na nini? Na dustbin kwa ajili ya kuweka. Usiweke kwenye nini? Kwenye shimo la choo, kwa sababu ukitupa mule unaziba nini? Choo. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Unaweka kwenye dustbin. Kuna utaratibu maalum wa kuchoma. Utaratibu maalum wa nini? Ehe, lakini njia mbadala kama utaki ionekane, ukishafunga vizuri kwenye mfuko, ukafunga nini vizuri, una uwezo wa kuhifadhi, ukaenda kuitupa sehemu ambayo fanya nini inastahili, ambapo unajua labda mimi lazima niendelee nyumbani kwetu. Kila mtu na imani yake. Tuko pamoja eh? Kila mtu na nini? Ehe, unaweza ukaifunga vizuri kwa sababu ina mfuko wake, inakuwa kwenye stara. Ukifika nyumbani unaenda kuhifadhi sehemu ambayo unatakiwa kuhifadhi. Otherwise kuna sehemu maalum ya kuweka kwenye dustbin, baadaye zinachomwa. Lakini sikukatazi kufunga na kuhifadhi vizuri, ukaenda kuweka sehemu ambayo wewe kwa imani yako unahisi ndio sehemu salama. Tuko sawa eh? Chonde wazazi, tuwajenge watoto wetu. Wako vizuri, lakini uzuri wao unatutegemea sisi. Tuko pamoja eh? Unatutegemea sisi. Lakini si tuelimishe tu huko tu kwenye uvaaji wa hizo taulo za kike, lakini tunatakiwa tuwalinde pia kimaadili, wasije watoto wakawa wanavutwa na watu hata ambao tunawafahamu. Dunia imebadilika, unamwona huyu kaka yangu, lakini wewe kaka yako anaweza kamharibu mjomba wake. Uongo ndugu zangu? Dunia imebadilika na watoto wana mengi. Sisi wazazi pia tutenge muda kidogo wa kuwasikiliza. Sio muda mwingi, muda kidogo tu unaweza kukusaidia ukajua mtoto wako anaenda kwenye njia ipi. Lakini na wewe kama mzazi, tumekubaliana kuwapima watoto hawa, tuwe tunawapima ujauzito. Lengo si kwamba tunatafuta ujauzito, lengo tunamjenga huyo mtoto ajue kwamba nikicheza tu nimeshafanya nini? Nimeshajulikana. Kwa hiyo tuwalinde hawa watoto wetu. Tuko sawa? Watoto, wasichana, maisha yenu hapo mikononi mwa nani? Na wewe mwenyewe. Kwamba mzazi tu ndo maisha yako hapo mikononi mwake, sio wewe mwenyewe pia. Maisha yako hapo mikononi mwako. Kama wewe hujitambui, mzazi anaweza kahangaika kila siku, lakini wewe mzazi anakuambia usipite njia hii, wewe ndio unapita. Au mtu kabisa umekutana naye barabarani, anakuambia tuonane saa 8 hapa, na wewe saa 8 ukaenda, maanake umekubali anachokuitia. Umenielewa eh? Ni mtu akwambia tuonane labda saa 7, wewe fika saa 7 ukaenda lile eneo, maanake umekubaliana na alichokuitia.